Kwenda kwa vyuo vikuu ni shida, mambo ya madawa ni shida, shida ya mihadarati ni shida, si namna hiyo? Na kwa hivyo tumekuja kuleta ukombozi. Vijana Gen Z walijaribu mwaka jana kukomboa nchi yao, na hilo alilolianzisha, hiyo hatua alianzisha haiwezi ikatokomea bure, lazima itafika kipeo. Na kwa hivyo zote tujitokeze kwa kauli moja, tukatae siasa ya uongo. Wangapi wameshindwa, wamekataa uongo? Ngoja huyu ndugu awasalimie Eugene Wamalwa na ndugu pale atakamilisha. Asante.
Malindi oye! Nikisema harambee nataka nisikie one time. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Tusikie one time. Kasongo! Zakayo! Kaongo! Mmesema ni one time. Sisi tumetoka Malili hadi Malindi na wimbo ni one. Sababu watu wanasema one time, sababu huyu jamaa alitudanganya bwana. Alisema kitu ni bottom up, akasema pesa mfukoni, lakini hakuambia ni mfuko wa nani. Kumbe ni mfuko wa Zakayo. 2023 akaongeza ushuru, 2024 akaongeza ushuru. Wiki mbili ijayo ataka kuongeza ushuru Finance Bill 2025. Nasema Zakayo aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Hivi sasa ule ushuru wa nyumba, watu wa Malindi hizi nyumba wanajenga, wanasema sasa wana pesa nyingi wamepora kutoka kwenu, wameanza kutumia kwa mambo mengine, na tunasema housing levy is the biggest fraud. Hii ni upuzi na pia ni ufisadi. Sawa sawa, tuwasema aende asiende? Jamani, nataka msikie wengine pia muweze kusikia kwa ndugu Riggy G. Sawa sawa, asante sana.
Haya, ndugu Rigathi Gachagua.
Haya, Malindi oye! Malindi oye! Malindi muko sawa? Riggy G amefika hapa. Mimi nimekuja, unajua chama chetu cha DCP ni ya kusikiza nini? Ni ya kusikiza nini? Mimi nimekuja kusikiza ground. Malindi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje Malindi? Malindi ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Malindi pia mumeamua. Unajua huyu jamaa alitudanganya, akatuambia ataweka pesa kwa mfu, akarudi ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Alitoa hakutoa? Ndiyo pesa irudi kwa mfuko, lazima Kasongo afanye nini? Mambo ya masomo, watoto wetu, watoto hawasomi, pesa ya capitation hakuna, pesa yote ameiba, anabeba na magunia. Aende asiende? Mahospitali hakuna madawa, aende asiende? Mambo ya biashara hapa Malindi imezoroteka, aende asiende? Tena nataka kusukumia watu ya Malindi na watu ya Kilifi project ya nuclear ambaye inakuja kudhuru maisha ya watu ya Kilifi. Mtakubali mambo ya nuclear? Mtakubali hii mambo ya nuclear? Mnajua hapa Malindi na Kilifi ni pahali ya watalii, ni pahali tuko na wageni wengi. Tukilete mambo ya mtambo wa nuclear itaudhi watu wetu, kweli ama uongo? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Tena mambo ya utalii hapa imekwama, na ndio ilikuwa nasaidia watu hapa, si ni kweli? Imekwama haijakwama? Kwa sababu huyu Kasongo ameharibu kila kitu, ameharibu jina ya nchi yetu, ameingilia mambo huko Sudan, ameingilia mambo DRC, mpaka watu wamesema hii Kenya hapana pahali mzuri. Ndio turudishe mambo ya Kenya sawasawa na utalii wetu. Lazima Kasongo afanye nini? Lazima afanye nini? Mmepata habari nimekuja kutafuta makozo.
Si muko makozo? Makazi ni mko amuko? Makazi ni mko amuko? Unajua mimi nimekuja sasa kutafuta familia zetu. Si mnajua hapa Mijikenda ni makazi wetu? Tuko makazi na tuko makazi. Makazi ni wakikaa pamoja iko makosa. Wakipendana iko makosa. Wakipanga mambo yao iko makosa. Nisalimieni makazins, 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 mnisalimie. Asante sana, thank you very much.
Asante, umesikia maneno. Malindi hoye! Malindi hoye! Aende asiende? Mambo ya nuclear ni hatari. Bomu moja ilitupwa huko Japan ikamaliza vita vya pili vya dunia, mji ambao ulijulikana kama Hiroshima. Hatutaki Hiroshima Malindi. Wangapi wanasema tumekataa mambo ya nuclear tena? Tusikie hiyo. Tuko na waheshimiwa wabunge wengi ambao tunaandamana nao. Ako hapa Cleophas Malala ndio huyo pale. Kabla Cleophas awasalimie huko, kuna Mawathe wa Embakasi, kuna spika wa bunge wa Makueni, kuna mheshimiwa Matungulu Mwana Mule, kuna Wanjiku Muhia kutoka Kipipiri. Wametoka wengi waheshimiwa hapa. Kwa hivyo na Wandeto huyu anatoka Nyeri, amekuja kutafuta makoso. Na hapa kuna mheshimiwa Munyaka anatafuta makoso, na kuna wengine hapa, ndugu Mwafrika kutoka Roysambu Nairobi, mheshimiwa. Hata kuna chairman wa Jubilee anaitwa Saitoti Torome. Unaona Masai yote. Alafu tuko na wapi mheshimiwa mwingine? Kabla ya kumpatia Malala. Hapa kuna wakili Ndegwa Njiru. Ndegwa Njiru. Kwa hivyo Kasongo aende asiende? Tunataka kujua kusema kweli Malindi, ndio wasikie. Tumetoka kuomba kwa maombi, na sisi tunaamini hatuna nia mbaya. Ile nia mbaya ni juu ya wizi wa mali ya umma. Hata port ya Mombasa na port ya Lamu karibu zinanadiwa na serikali hii ya Kasongo. Kwa hivyo mambo hayo tutaenda kuyafichua, na tunaona kwamba tarehe 25, tarehe 25 tunasema Gen Z Revolution Day mwezi huu. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Hebu nipatie Gen Z, fanya hivi Gen Z, Gen Z, Gen Z. Tumesema tarehe 25, tarehe 25, 25 watu wa Kenya wataenda mbele ya bunge walikouliwa watoto wetu wa Gen Z, na pale kwa heshima na utaratibu tutaweka maua katika hiyo mtaa yote ya Parliament Building kukumbuka watoto wetu na kuwaombea dua ili Mungu afanye haki Kenya hii. Hawezi kumwaga damu yao kiholela. Alafu munaunda serikali munaita blood based government. Hii serikali inaitwa broad based, kumbe ni serikali ya damu. Msingi wake ni damu ya watoto wetu. Wangapi wanasema kwa sababu hiyo lazima waende? Waende wasiende? Waende wasiende? Harambee! One time, Malala.
Asante sana Malindi, mupo? Nataka nikisema harambee mnasema one time. Harambee. Mimi kama naibu wa chama cha DCP, mnajua vile tunasalamiana kweli kama DCP? Tukisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP, DCP. Leo tumekuja na viongozi wetu kusikiza ground, na mimi jambo moja party leader wangu ameongea na mimi nimepata, nimeambiwa kwamba hapa Malindi kwamba wanataka kuweka ile plant ya, na hiyo plant hawajahusisha wale wenyeji wa hapa. Wanasema kwamba wakiongea na wabunge wenyu, basi nyinyi mmewapatia idhini hiyo plant iwekwe hapa.
Nyinyi watu wa Malindi mmewapatia idhini? Jambo la pili, sisi tunasema kama chama cha DCP tunataka tuhakikishe kwamba utalii wa hapa umeregeshwa vile ilikuwa kitambo. Tunataka serikali iweke pesa kwa sekta ya utalii. Nimeambiwa kwamba hapa Malindi High School shamba ya shule wanachukua wanaweka affordable housing. Tungependa hizo affordable housing, hiyo pesa iende kwa shule isaidie kujenga Malindi High School. Pia Malindi ikuwe national school vile shule zingine za Kenya ziko national school. Malindi oye! Tuko na majeshi mmoja hapa kwa gari anaitwa John Methu, yule seneta wa Nyandarua. Mnamjua? Mau Mau wenyewe, wacha wasalamie.
Malindi oye! Ndio ye. Basi mimi nikisema harambee, unajua William Ruto amemaliza kanisa mapema ndio aende aone watu wa Malindi wanasema nini. So nikisema harambee useme wanta mkubwa, kama anakunywa chai asikia kama anakunywa mwarobaini. Harambee! Malindi mnasema harambee! Mimi nataka niseme kitu moja. Kiongozi wangu amesema watu wa Malindi, watu wa Kilifi wamekataa hiyo nuclear plant inataka kuwekwa hapa Masangoni. Kama hiyo nuclear ni kitu mzuri sana, wewe William Ruto, si uende uweke kwenu huko Uasin Gishu? Kwa nini iweze huko? Tunataka kusaidia watu ya hapa, waletee masomo, waletee maji. Hiyo vitu yote ulikuwa unapeana huko kwenu Kapseret, ulipeana pikipiki, patia vijana hapa. Ulipeana mashini mingi sana, patia vijana wa hapa. Lakini si ile kitu imekataliwa na kila mtu ya nuclear plant.
Tunasema kufuatia hiyo Methu, tunamwamilisha watu wa Malindi aende kotini mara moja kwa niaba ya sisi zote viongozi wa upinzani kukataa mambo ya nuclear Malindi. Wangapi wanasema tuende kwa mahakama tusimamishe maneno? Alafu tutasema tukichukua serikali, kwa sababu tunachukua, tukichukua mamlaka, executive order number 1, housing levy out. Kwa sababu huwezi kujenga housing levy kwa nyumba ama uwanja wa shule, hiyo ni aibu. Lazima uangalie pia future, usoni, the future of our children is important. Kwa hiyo mambo haya yote wajamaa wataenda nyumbani, na nyinyi mjikakamue vijana, kila mtu awe na ID. Kama akikunyima ID tunataka tujue. Kwanza tunaandika barua tuulize msajili wa vipande ni watu wangapi mwaka huu uliopita, wangapi wamechukua IDs na ni wangapi asilia yao ni nani, ndio tujue. Gen Z peke yao ni milioni 9. Hao wakichukua kura hakuna Ruto tena kuwa president wa Kenya. Wao peke yao wanampeleka nyumbani, si ndio? Gen Z hoye! Malindi hoye! Bwana Yesu awabariki sana Waislamu ndugu zetu, mmekuwa na Eid.